Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Bwana, asante Mungu wetu na Bwana wetu. Tunakushukuru Mungu wa mbingu, muumba wa vyote vinavyoonekana na visioonekana, ambaye leo Bwana umetupa neema tena ya kuja nyumbani mwako kusikia kutoka kwako. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, umesema tusiache kukusanyika kadri siku zinavyokaribia, kwa sababu ni kweli siku zimekaribia. Jehova, wewe karibu unakuja. Asante Bwana kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko mahali hapo kutuhudumia sawa sawa na kusudi lako Jehova. Anza pamoja nasi ibada ya leo na ukahitimishe pamoja nasi Bwana, tukiuona utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Ujumbe wetu wa neno la leo, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Neno hili tunaliona likiwa limenenwa na Yesu Kristo yeye mwenyewe alipokuwa baada ya kuwa ametoka katika huduma, akawaambia wanafunzi wake, sasa na tuvuke mpaka ng'ambo. Tunaona maandiko katika Luka 8 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Tusome hapo. Biblia inasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Kwa tunaona hapo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo, wakiwa katika chombo, na hatimaye waliweza kuvuka. Tuangalie pia neno hilo hilo katika Marko 4. Marko 4. Marko 4 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Hapo maandiko yanasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuseme wote, na tuvuke mpaka ng'ambo. Rudia tena, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mstari wa 36 Biblia inasema, wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Na mstari wa 37 Biblia inasema, ikatokea dharuba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Tunaona hapa katika kusafiri kwao baada ya huduma mbalimbali ambazo Yesu alikuwa anazifanya, tunaona hapo Yesu akiwaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Lakini walipokuwa navuka kwenda ng'ambo, hapo maandiko yanasema kwamba kulitokea dhoruba kuu ya upepo. Dhoruba kuu ya upepo ilitokea wakati wanavuka kwenda ng'ambo. Na dhoruba hii ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba iliweza kusababisha hofu kubwa sana katikati ya wanafunzi wake aliokuwa anasafiri nao. Na hii dhoruba haikuwa dhoruba ya kawaida. Ilikuwa ni dhoruba ambayo ilikuwa inataka kusababisha mpaka kile chombo ambacho walikuwa wamepanda kutaka kuzama. Kwa hiyo katika mazingira hayo wanafunzi walianza kuhamanika, walianza kupata shida sana kwamba hii itakuwaje. Na katika mazingira ya namna hiyo, wakaanza kumwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwani watu wako kutaka kuangamia?
Kwa hiyo wakaanza kupiga makelele, wakaanza kupiga mayowe kwa sababu ile dhoruba ilikuwa ni kubwa sana. Lakini tunaona pia katika ile Luka 8 mstari wa 22 pale mpaka 25, maneno yanayofanana fanana na hayo hayo, hayana tofauti sana. Na yarudia tena, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, na walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa. Tuseme wote, ikashuka tufani juu ya ziwa. Tufani ikashuka. Biblia inasema chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia akisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Hapa Yesu Kristo anavuka kwenda ng'ambo na wanafunzi wake. Na katika kusafiri katika chombo kile, tunaona Biblia inasema tufani kubwa ikashuka. Tufani kubwa ikashuka. Tufani ni kama leo tunaweza kusema kimbunga kikubwa, au miaka kadhaa iliyopita tuliweza kuona maji yakileta uharibifu mkubwa sana kwa wanadamu na mali na vitu vingine. Palikuwa na dhoruba moja kubwa sana ambayo ilikuwa inaitwa tsunami, ambayo ilileta madhara makubwa sana duniani. Watu wengi walikufa. Na katika nchi kama za Japani palikuwa na madhara makubwa sana, kwa sababu ile tufani ilikuwa ni kubwa ambayo ilileta uharibifu mkubwa sana. Hizi pepo ambazo zinaleta tufani zimekwepo tangu nyakati za zamani, na nyakati za mwisho haya matukio tutayaona sana duniani, yatatokea sana duniani. Kama leo tunavyoweza kuona matetemeko makubwa yanatokea na kuleta uharibifu mkubwa sana kwa watu. Haya matukio yatakuwepo hata nyakati hizi. Kwa hiyo katika maisha ya watu wa Mungu, sisi pia tunavuka kwenda ng'ambo. Hapa ulipo wewe unavuka kwenda ng'ambo, unakwenda mbinguni. Mbinguni ni ng'ambo. Kama leo tunavyoweza kuona watu huwa wanakwenda ng'ambo, wanasema nakwenda ng'ambo kusoma, nakwenda ng'ambo kufanya biashara fulani au kufanya hiki na hiki. Wengi wetu na wengine mko hapa mmeshawahi kusafiri kwenda ng'ambo. Ng'ambo ni nini? Ng'ambo ni nini? Tunaposikia ng'ambo, ng'ambo ni upande wa pili wa mto, au inaweza kuwa upande wa pili wa bahari, inaweza kuwa upande wa pili wa ziwa au wa bwawa. Tumesoma katika ile Marko 4:35 mpaka 41, tunaona hapo jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa anavuka kwenda ng'ambo kwa kuvuka ziwa. Alikuwa anavuka ziwa. Palikuwa na maziwa mbalimbali katika mji ule, katika nchi ile ya Israeli. Palikuwa na ziwa la Genesareti ambako watu walikuwa wanakwenda kuvua huko. Palikuwa na ziwa la Galilaya ambako watu walikuwa wanaenda kuvua huko. Na hata Yesu Kristo alikuwa anapita sana maeneo hayo katika kuhubiri kwake. Kwa hiyo kuvuka ng'ambo kunahitaji vyombo vya kuvukia.
Kama leo tunavyoona, ukitaka kwenda Kigamboni hapo unavuka kwenda ng'ambo. Nyakati za zamani unapotaka kwenda kusini, kabla ya daraja la Mkapa, tulikuwa na kivuko pale. Kile kilikuwa ni chombo ambacho kilikuwa kinasaidia watu kuvuka pamoja na magari yao. Kwa hiyo kuvuka kwenda ng'ambo kulikuwa kunatumia vyombo, na Yesu alitumia sana vyombo hivi katika kusafiri kwake. Na hapa pia alikuwa anakwenda kwa chombo kwenda kufanya kazi ya Mungu nje ya eneo lile ambalo alikuwa anafanyia. Ukisoma pia katika Mathayo 13 mstari wa 39 tunaona hapo Yesu anapanda chombo. Alikuwa anatumia vyombo kusafiria. Muone la kwamba maeneo mengine alikuwa anaenda kwa miguu, lakini maeneo mengi sana ya utumishi wake alikuwa anatumia vyombo. Mathayo 13 mstari wa 39. Hapo Biblia yetu inasema, Mathayo 13, ile andiko limekosewa. Tuangalie andiko lingine katika Marko 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Naona Yesu jinsi ambavyo alikuwa anatumia vyombo kuvuka. Marko 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Kwa tunaona hapa katika kusafiri kwake alikuwa anatumia vyombo. Lakini si hilo tu, tunaona pia Marko 4 mstari wa kwanza, akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini kwa mkutano wote uliokuwepo juu ya nchi kavu kando ya bahari. Kwa hiyo alikuwa anatumia vyombo hivi hata mpaka kuhubiria. Alikuwa akiwa anataka kwenda kuhubiri mahali ambako kuko kando kando ya bahari au kando kando ya ziwa, alikuwa anachukua vyombo, anaenda baharini na anaenda mbali kidogo, ili anapoweza kuzungumza ile sauti yake iweze kusikika kwa urahisi zaidi kule ng'ambo. Yale mawimbi ya maji au mawimbi ya sauti ambayo yanapita katika maji ni rahisi sana kuwafikia watu kuliko kuongea na watu wakiwa wamekusanyika kwa wingi wao katika maeneo ya tambarare. Kwa hiyo alitumia sana mfumo huu wa kuhubiria watu akiwa katika chombo. Lakini hata nyakati za Biblia watu walikuwa wanatumia vivuko. Walikuwa wanatumia vivuko. Isaya 10 mstari wa 29. Vivuko hivi ambavyo nyakati za Biblia walikuwa wanaita pia vyombo vilikuwepo tangu nyakati za zamani. Isaya 10 mstari wa 29. Isaya 10 mstari wa 29, hapo tunaona Biblia inasema, tuanzie mstari wa 28. Amefika Ayathi, amepita kati ya Migron, ameweka mizigo yake huko Mikmashi, wamevuka kivuko, wamekwenda kulala katika Geba. Rama unatetemeka, Gibea ya Sauli imekimbia. Kwa tunaona jinsi ambavyo Watu walikuwa wanavuka kwa kutumia vivuko kwenda upande wa pili. Na silo tu, lakini pia tunaona Yakobo wakati ametoka kwa Laban mjomba wake, na akiwa amechukua wake zake wawili pamoja na mifugo yake na kila kitu. Tunaona wakati anakimbia alikwenda akavuka kivuko kilichokuwa kinaitwa Yaboki. Mwanzo 32 mstari wa 22 mpaka 23, utaenda kusoma mwenyewe mahali hapo. Lakini tunaona pia jinsi ambavyo Mungu alipowatoa wana Israeli katika nchi ya Misri. Mungu hakuwafanya watu hawa kupanda kivuko, hakuwafanya watu hawa kupanda meli, lakini Mungu alichofanya kwa muujiza mkubwa sana, Mungu aliweza kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu kwa miguu, wakiwa wanapita chini kabisa ya sakafu ya bahari. Mungu alitengeneza njia kati kati ya bahari na watu hawa wakaweza kuvuka mpaka ng'ambo. Ukisoma katika Zaburi 106 mstari wa 9, tunaweza kuona jinsi ambavyo Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa sana katika maisha yetu. Na mbele za Mungu sio lazima utumie kivuko unapotaka kuvuka. Mungu anaweza kutumia njia nyingi sana kukuvusha mahali popote pale ambapo pana tatizo lolote lile ambalo linakuzuia wewe kwenda ng'ambo. Zaburi 106 mstari wa 9. Hapo maandiko yanasema, akaikemea bahari ya Shamu ikakauka, akawaongoza vilindini kana kwamba ni uwanda. Yaani Mungu alipofika, wana Israeli walipofika mahali pale, Mungu aliikemea tu bahari kwamba wewe bahari, nenda kushoto na nenda kulia, acha uwazi watu wangu waweze kupita. Huu ulikuwa ni muujiza mkubwa sana ambao aliufanya Mungu nyakati zile za wana wa Israeli walipokuwa wamekutana na hali ngumu ya kushindwa kuvuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo hapa Mungu anatuonesha kwamba Mungu ana uwezo juu ya chochote kile ambacho kiko kama kizuizi mbele yako. Mungu ana uwezo wa kuweza kukutafutia njia mahali ambapo hakuna njia. Mungu anaweza kupasua bahari ya Shamu na wewe ukapita. Kama aliweza kupasua bahari ya Shamu kwa habari ya wana wa Israeli, hivyo hivyo Mungu uwezo wake ni mkubwa, anaweza kutengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Silo tu, lakini tunaona mtu kama Paulo mtume, naye katika kusafiri kwake, katika kueneza kwake Injili, alitumia sana meli au merikebu ili kusafiri kwenda ambako alikuwa anaweza kwenda kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo nyakati za Biblia usafiri mkubwa sana ulikuwa wa meli. Leo tunaona jinsi ambavyo ndege zimeongezeka sana, watu wanasafiri sana kwa ndege. Kuna nchi zina ndege nyingi sana, na ukifika kwenye nchi zingine jinsi ambavyo utaalamu ulivyoongezeka wa kusafiri, yani ndege hii inashuka, hii inapanda, hii inashuka, hii inapanda, zinaachana muda mchache sana, zinaachana muda mchache sana, na hii inashuka na ingine inashuka, hii inaenda kupaki, ingine inashuka, kwa sababu utaalamu umeongezeka, maarifa yameongezeka. Sio kwa nyakati za zamani ambazo watu ili waweze kusafiri mbali walitegemea sana vivuko. Kwa hiyo Paulo ni mmoja wa mtu ambaye naye alitumia sana meli hizi kusafiri katika kueneza Injili duniani. Matendo 13 mstari wa 13, tuone jinsi ambavyo Paulo naye alikuwa anavuka kwenda nchi mbalimbali kwenda kufanya kazi ya Bwana akitumia meli.
Matendo 13 mstari wa 13. Kisha Paulo na wenzie wakang'oa nanga, wakasafiri kutoka Pafo, wakafika Perge katika Pamfilia. Yohana akawaacha akarejea Yerusalemu. Kwa tunaona jinsi ambavyo hapa tunapata habari za Paulo ambaye aliingia kwenye meli, hatimaye wakatia nanga wakaondoka kwa ajili ya safari zao za Injili. Matendo 27 tunaona safari za Paulo mtume akiwa anavuka kwenda katika safari mbalimbali ambazo alipaswa kwenda. Na tunaona katika safari hii Paulo mtume katika Matendo 27 mstari wa 2 mpaka 4, Biblia inasema basi ilipoamriwa tuliabiri hata Italia, wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio wa kikosi cha Augusto. Tukapanda katika merikebu ya Adramitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani za Asia. Kwa hiyo tunaona hapa Paulo katika safari hii alikuwa anasafiri kama mfungwa. Alikuwa anasafiri kama mfungwa kwenda kushtakiwa katika nchi ile ya Rumi, ambako ndiko ambako mashtaka yake yalitakiwa kwenda kuamriwa. Na tukiendelea kusoma katika eneo hili au katika sura hii, utaona jinsi ambavyo Paulo katika usafiri kwake nia alikutana na dhoruba moja kubwa sana. Merikebu waliokuwa wamepanda ilikutana na tufani kubwa sana ambayo ilitaka kugharimu maisha yao. Merikebu hii iliharibiwa sana na tufani ile, na upepo ule ulikuwa ni mkali sana, na ulianza kuvuma kwa nguvu kubwa mpaka ikafika mahali ambapo manahodha waliokuwa wanaongoza na meli ile walikata tamaa kabisa, maana upepo ambao ulikuwa unavuma ulikuwa ni upepo wa kusi wenye nguvu kubwa sana, na ilifikia mahali ambapo wale manahodha walishindwa kuimudu ile merikebu mpaka ikabidi ichukuliwe na upepo, ikachukuliwa na upepo, ikakosa uangalizi, ikakosa usimamizi kwa sababu ya nguvu ya upepo ambao ulikuwa unaipiga ile merikebu. Tunaweza kuona hayo katika Matendo 27 mstari wa 14 mpaka 25. Hapo Biblia inasema hivi: baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Eurakilo. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha, tukachukuliwa. Na tukipita upesi katika kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kujikweza mashua, lakini kwa shida. Walipokwisha kuikweza, wakatumia msaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, na wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Siti, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Unaweza kuona katika safari hii Paulo mtume na wale wafungwa wenzake walifika mahali ambapo hakika ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuendelea na safari, mpaka shehena ambazo kwa zimebebwa katika merikebu ile zilianza kutupwa, walianza kutupwa. Na wanasema mstari wa 19, siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe, jinsi tufani ilivyokubwa, mpaka walianza kutupa vyombo vya merikebu ambavyo ni kama vifaa vinavyosaidia kuweza kuifanya merikebu iweze kuwa imara, iweze kutengemaa na kufanya kazi yake iliyokusudiwa. Wakaanza kung'oa vile vitu kwa sababu ya tufani kubwa sana iliyokuwepo. Na anasema katika mstari wa 29, Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Wapendwa katika Bwana, maisha yetu watu tuliokolewa, huwa kuna wakati katika kusafiri kwetu huwa tunakutana na tufani, huwa tunakutana na upepo mkali, huwa tunakutana na mambo yasiyo ya kawaida yanayoweza kugharimu maisha yetu, yanayoweza kugharimu uhai wetu, yanayoweza kugharimu kuishi kwetu. Na leo Bwana ametupa kutafakari sana neno hili ambalo Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakati Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo, hakuna aliyetegemea kwamba katika kuvuka kwao watakutana na tufani, watakutana na upepo mkali, watakutana na mazingira magumu ambayo yatafika mahali ambapo yatahatarisha maisha yao. Hakuna aliyetarajia. Lakini kilichotokea kilikuwa tofauti sana na matarajio yao. Wakiwa wanasafiri namna hii, tufani ilipotokea, wakaona sasa maisha yao yamefikia mwisho, uhai wao umefikia mwisho. Lakini hawakujua kwamba ndani ya kusafiri kwao walikuwa na Yesu Kristo mle mle ndani ya merikebu. Walikuwa na Bwana mkubwa ndani ya merikebu. Na mpaka tukio lilipotokea ndipo walipoweza kutambua kwamba Yesu yuko mahali hapa na yeye ana uwezo wa kuweza kukemea tufani hii, na tufani hii ikaondoka na sisi tukawa salama. Kwa hiyo walipopata ufahamu wa namna hiyo, baada ya shida kubwa ya kujaa hofu na wasiwasi na woga, ndiposa Yesu aliposimama na kuweza kukemea ule upepo. Na baada ya kukemea ule upepo, Biblia inasema bahari ikawa shwari. Bahari ikawa shwari. Wapendwa katika Bwana, nataka kukuambia hivi, sisi katika kusafiri kwetu, katika maisha yetu ya kila siku, tunapokwenda makazini kwetu, lazima tufahamu kwamba njiani kuna tufani, njiani kuna upepo, njiani kuna mazingira ambayo tunaweza kukutana nayo ambayo hatukuyatarajia. Wengi wetu tunapokuwa tunakwenda makazini mwetu, tunatoka tu nyumbani bila kumshirikisha Bwana Mungu wetu. Tunapokwenda safari, tunatoka tu nyumbani bila kumshirikisha Bwana Mungu wetu. Kitendo hicho ni kitendo ambacho kinaweza kugharimu maisha yako, kinaweza kugharimu na kuleta uharibifu mkubwa sana katika maisha yako. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi 127 kwamba mtu, tuangalie Biblia hapo, Zaburi 127, mtu akijenga nyumba, asipojenga na Bwana anafanya kazi ya bure. Anafanya kazi ya bure. 127 mstari wa kwanza. Hapo Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Wengi wetu hatufanyi mambo yetu kwa kumuongozana na Bwana. Hatufanyi mambo yetu kwa kumshirikisha Mungu.
Tunafanya mambo yetu wenyewe mpaka yaharibike, ndipo tunapoweza kuanza sasa kumshirikisha Mungu. Na jambo hili limekuwa likimhuzunisha sana Mungu. Mungu hapendi kwamba wewe uliye mtu wake, wewe uliye mwana wake, ufike mahali ambapo unaingia kwenye matatizo, unaingia kwenye shida, unaingia kwenye tabu, wakati yeye tayari alikuwa anahitaji umshirikishe ili uweze kusafiri pamoja naye. Na tunaona hapo wanafunzi jinsi ambavyo katika kusafiri kwao walikuwa na Yesu, walikuwa wanavuka ng'ambo, walikuwa na Yesu. Ndani ya ile tufani walikuwa na Yesu, ndani ya ule upepo mkubwa walikuwa na Yesu. Na ndipo tunapoweza kuona kwamba watu hawa hawakuweza kuangamia kwa sababu safari yao walikuwa wameambatana na Yesu. Amen. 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 Kanisa, katika kila mazingira unayoendea kila siku, ambatana na Yesu. Amen. Ambatana na Yesu. Amen. Juzi kuna kijana mmoja nilikuwa napata taarifa, alikuwa anapaka rangi kwenye jengo la kanisa, na hatimaye akiwa juu namna hii, ile ngazi ikateleza, akaanguka. Na alipoanguka pale pale akazimia. Na bahati nzuri palikuwa na mtoto mmoja tu ambaye alikimbia akaenda kueleza majirani kwamba kaka fulani alikuwa anapaka rangi kwenye kanisa, sasa ngazi imeteleza, ameanguka chini, yuko mahali pale amezimia. Kwa watu wakatoka kule wakaja mahali pale, wakaja wakamchukua wakampeleka hospitali. Walipomfikisha hospitalini, hatimaye baada ya huduma akaweza kuzinduka. Kwa nini mtu huyu aliweza kuzinduka? Huenda wakati anafanya kazi hiyo alimshirikisha Mungu. Amen. Alimshirikisha Mungu kutoka juu mpaka chini kwenye simenti, asingekuwa hai. Lakini kwa sababu katika kufanya kwake kazi ya Mungu, Mungu aliweza kumhurumia kwamba mtu yule asiweze kupoteza maisha. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya kazi ya Bwana. Amen. Amen. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa hujaambatana na Yesu katika safari yako au katika kazi yako, lakini kwa sababu unafanya kazi ya Mungu, Mungu hatakuacha, hatakupungukia. Lakini katika kila eneo au katika kila dhoruba au tufani ambayo itakukuta katika mazingira ya kufanya kazi yake, Bwana atakutetea. Amen. Atakutetea. Amen. Kwa hiyo kanisa, tujue kwamba katika maisha yetu ziko changamoto nyingi sana. Tuna maadui wengi sana wasiopenda mafanikio yetu, wasiotaka wewe ufanikiwe, wasiotaka wewe uvuke ng'ambo, utoke katika hali ya umaskini uweze kuwa tajiri, utoke katika hali ya kupanga nyumba ili ukajenge nyumba yako mwenyewe. Tunao maadui wengi, hawataki maendeleo yetu, hawataki, na kwa jinsi hiyo watafanya kila vita, watafanya kila upinzani ili wewe usiweze kuvuka na kuweza kuingia katika kile ambacho moyo wako unatamani. Watafanya visa vya kila namna, watafanya mashindano ya kila namna, watazuia kwa namna mbalimbali ili wewe usifike mahali pale ambapo unatamani kufika. Wako watu hapa walitamani sana kupata elimu ya juu, walifanya kila jitihada, walipofika shule la msingi wakafanya mitihani wakafeli, wengine wakarudia hata mara mbili hata mara tatu, lakini nia yake aendelee apate elimu ya juu. Lakini wako watu walifanya vita na wewe, ikashindikana kabisa kuvuka, ikashindikana kabisa kuweza kufanikiwa. Wako watu wamekuwa wakitamani sana kwenda kusoma nje, kwenda ng'ambo, kujipatia elimu zaidi, ujuzi zaidi. Lakini tutaweza kuona wako watu maofisini Wanafanya vita nao, wanawazuia watu hao wasiweze kuvuka na kuweza kupata nafasi ya juu zaidi, kwa sababu wanajua kwamba mtu huyu akienda kusoma, akirudi mahali hapa, huyu mtu lazima atapanda daraja, atanapata nafasi ya juu na huenda akanizidi mimi. Kwa hiyo watafanya kila namna, watafanya kila namna na mbinu mbalimbali kukatisha tamaa ili usiweze kufikia mahali pale ambapo unatamani kufika. Kwa sababu hiyo lazima ujue kwamba katika kusafiri kwetu kuna tufani mbele yetu. Amen. Kuna upepo mkali ndani yetu. Kuna mambo magumu yako mbele yetu. Kuna ushindani mgumu uko mbele yako. Kwa hiyo usipokuwa mtu ambaye ndani ya maisha yako unatembea na Yesu, unakuwa na Yesu, unamweka Yesu kuwa wa kwanza, unampenda Yesu kwa nguvu zako na kwa akili zako zote, nataka kukuambia wazi wazi kwamba hutafika kule ambako unatamani kufika. Hutafika. Hutafika. Na tunaona jinsi ambavyo wanafunzi walimwamsha Yesu. Walimwamsha Yesu. Walimwomba Yesu. Walimweleza Yesu kwamba sisi watumishi wako, sisi wanafunzi wako tunaangamia. Bwana amka, Bwana amka, Bwana amka ututetee, amka utupiganie, amka tushindanie. Na kweli Yesu aliposimama aliukemea ule upepo, na baada ya kukemea tu upepo, na hali ya mazingira ya mahali pale ikabadilika ghafla. Mahali pale pakawa shwari. Wapendwa katika Bwana, katika mazingira yote tunayopitia, tujue kwamba shetani huwa yuko nyuma yetu. Hata ule upepo unaoona sio upepo. Toa ile u, ukitoa ile u tunapata nini? Tunapata nini? Tunapata nini? Tunapata nini? Sema kwa sauti, tunapata nini? Alikuwepo pepo. Wale walikuwa ni pepo kabisa ambao waliamua kutaka kuangamiza wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu mwenyewe aliye Bwana na Mwokozi wao. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hawa wanafunzi walikuwa na mtu wa tofauti sana. Walikuwa wanasafiri na mtu wa tofauti sana. Huyu mtu aliposimama katika mazingira yale magumu, wakati wanafunzi wamejaa hofu, wamejaa uoga, wanaamanika, je, chombo kimeanza kujaa maji. Yesu alipoamka aliukemea upepo na bahari ikawa shwari. Leo Yesu anaenda kukemea upepo ulio ndani ya maisha yako. Amen. Leo Yesu anaenda kukemea tufani ambayo iko ndani yako. Amen. Leo Yesu anaenda kusimama na kuwakemea maadui zako katika jina la Yesu. Yesu yuko mahali hapa. Ni tufani gani unaopitia mwanamke? Ni tufani gani ambayo imeweza kuharibu maisha yako? Ni tufani gani ambayo imeleta hofu ndani ya maisha yako? Imeleta mashaka ndani ya maisha yako? Nakwambia leo Yesu yuko mahali hapa. Amen. Yesu yuko mahali hapa. Amen. Yesu atasimama kwa ajili yako. Yeye ni mtetezi wako. Atakutetea juu ya kila tufani, atakutetea juu ya kila adui, atakutetea juu ya kila mapito unaopita katika maisha yako, na atasimama kwa ajili yako kama alivyosimama kwa wanafunzi wake, akaweza kuwafanya wewe salama. Leo utatoka mahali hapa ukiwa salama. Amen. Utatoka mahali hapa ukiwa salama. Amen. Kwa sababu Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa. Sikiliza mwanamke, muda usingetosha kueleza habari ya Paulo mtume. Paulo mtume wakati anasafiri katika Matendo ile 27 ambayo tulisoma, tunaona jinsi ambavyo kulikuwa na upepo wa Eurokilo. Huu upepo ulikuwa hatari sana. Ulikuwa hatari sana kiasi kana kwamba ile merikebu yote kule mbele ilifumuliwa kabisa, iliharibiwa kabisa. Kwa maana kwamba wewe uliyekuwa ndani ya merikebu ukitazama namna hii, huna haja ya kupanda juu ili kuona bahari. Yaani katika usawa ule wa meli Ilikuwa imebaki tu kidogo tu, yaani kana kwamba maji yaingie ndani, pamoja na urefu wote wa meli. Wengi wetu tunafahamu meli zilivyo, lakini kule mbele kote kulikuwa kumefumuliwa, kuko wazi wazi namna hii, na ilikuwa ni hatari kubwa sana, mpaka wakaanza kutoa shehena watupe chini, mpaka vyombo vya merikebu. Kwenye meli kuna vitu vingi sana, kuna crane zile za kubebea mizigo, kuna generator mle, kuna vitu vya mbali, kuna vyakula mle, kwa sababu meli inapotembea huwa inasafiri muda mrefu sana. Kuna maji ya kunywa mle, huwezi kunywa maji ya baharini. Kuna matenki ya maji makubwa, malita maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo walianza kumwaga hata maji ya kunywa. Vile vyakula walivyojiwekea kwa ajili ya kula njiani walianza kuvitupa ili meli angalau iweze kupanda juu kidogo, kwa sababu kadri unapopunguza mzigo ndivyo unavyofanya meli sasa kuenda juu zaidi. Katika mazingira hayo, alikuwa ni mazingira hatari sana. Imefunuliwa meli, haina mwelekeo tena. Nataka kuambia hivi, awaye yote aliyeifumua ndoa yako leo yuko Yesu ambaye atapambana naye katika jina la Yesu. Awaye yote anayefumua maisha yako yuko Yesu Kristo ambaye leo atamkemea na yeye atakuachia katika jina la Yesu. Wewe ni chombo cha Bwana. Sisi tunaitwa chombo cha Bwana. Mungu hataruhusu wewe uliye chombo cha Bwana uweze kuzama. Awe yote anayetamani kuona wewe kama mtu wa Mungu unazama katika mateso, unazama katika masikitiko, unazama katika huzuni ya namna yote, na kuambia leo yuko Yesu ambaye atamkemea yeye, anataka wewe uzame katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho adui amejipanga kukizamisha, Biblia inasema anayechimba shimo atatumbukia mwenyewe. Amen. Yeye anataka kuzamisha ndoa yako, anataka kuzamisha watoto wako, anataka kumzamisha mume wako, anataka kumzamisha mke wako, leo anakwenda kuzama mwenyewe katika jina la Yesu. Kila awaye yote anayepanga mabaya kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya biashara yako, na kuambia hao wote leo Bwana ataenda kuwakemea. Amen. Ataenda kuwakemea. Amen. Ataenda kuwakemea. Amen. Watakemewa, na watakapokemewa watafyata mkia, kama jinsi ambavyo unavyomkemea paka au unavyomkemea mbwa, jinsi ambavyo anafyata mkia. Leo wanaenda kufyata mkia katika jina la Yesu. Leo wanakwenda kufyata mkia katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kuwakemea wale wote wanaosimama kinyume chako, wanaoshindana na wewe, wale wote wanataka kuiangamiza kazi yako, wanataka kuangamiza maisha yako, hatima ya maisha yako. Wamejipanga usiku na mchana, wameweka vikao na vikao, wanapanga kuharibu maisha yako ujumla wake. Nataka kuambia hao wote leo wanakwenda kukutana na Bwana Yesu. Watakutana na Bwana Yesu, Yesu ambaye yuko juu ya upepo, yuko juu ya dhoruba, yuko juu ya tufani. Yesu yuko juu ya yote. Amen. Yesu yuko juu ya yote. Amen. Yeyote yule awe bosi wako kazini, leo Yesu anaenda kumkemea katika jina la Yesu. Awe ni mchawi ambaye yuko katika mtaa wako, ambaye yeye anajisifia kwamba ni mchawi mkubwa sana, huyo Yesu anaenda kumkemea mchana wa leo. Amen. Awe mtu wa namna gani kwa majina yao, hata angekuwa na sifa ya namna gani. Wako watu wengine wanajisifia kwamba uchawi wangu ni wa Nigeria, uchawi wangu ni wa visiwa vya Karibiani, uchawi wangu ni wa mashariki ya mbali. Hakuna cha uchawi wa mashariki ya mbali wala mashariki ya karibu. Leo Yesu anaenda kuwakemea katika jina la Yesu. Yako majini yanaitwa subiani, sijui makata, Maana huyu akitumwa kwako anakuja anakata tu hapo hapo, hata uombi maji ya kunywa. Lakini nataka kuambia makata leo anaenda kukemewa na Yesu. Amen. Subiani leo anaenda kukemewa na Yesu. Amen. Hakuna awaye yote leo ambaye atasalia katika maisha yako, kwa sababu Yesu ambaye tunamtumikia mahali hapa ana mamlaka yote, yuko juu ya yote, yuko ndani ya yote. Kwake hakuna neno gumu la kumshinda yeye, katika jina la Yesu. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa jioni leo. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa mchana wa leo. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa mchana wa leo. Uwezo wa kukemea, wa kukemea uko mahali pa mchana wa leo. Nataka kuambia hivi, ukimwi ulio nao ukikutana na Yesu Kristo unanyamaza, unanyamaza kimya na mwili wako unakuwa shwari katika jina la Yesu. Kansa ya namna yote ambayo inajiona kwamba ina nguvu juu ya maisha yako, ina nguvu juu ya maisha, na kuambia leo yuko Yesu ambaye ana uwezo wa kuikemea kansa, na kansa ikahama ndani yako na maisha yako yakawa shwari katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa ambao unaweza kusimama mbele za Yesu na ukaweza kuhimili pale ambapo Yesu anasimama mbele yako na kuukemea. Watu walimwendea Yesu ambaye alikuwa na upofu. Upofu ule Yesu Kristo alipoukemea, ule upofu uliondoka mara moja na mtu ule akapata kuona. Yuko mwanamke alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, amegharimika fedha zote, amegharimika mali zake zote. Huyu mwanamke alikuwa ni tajiri sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini ilifika mahali ambapo ule uwezo wote shetani aliumaliza, akamfanya kuwa maskini, akawa fukara, akatafuta nyenzo zingine za kumsaidia akakosa, lakini akakumbuka na kusikia kwamba yuko mtu mmoja anaitwa Yesu. Yeye ukienda kwake utaenda na kupona, utaenda na kufunguliwa. Siku moja yule mwanamke akaenda mahali ambapo Yesu alikuwepo. Huyu hata hakumweleza Yesu mambo yake. Yeye alichofanya alikwenda tu kugusa pindo la vazi yake. Alipotugusa tu lile pindo la vazi la nguo ya Yesu, Biblia inasema kwamba chemichemi ya damu yake ikakoma mara. Ikakoma mara. Sio kana kwamba alienda nyumbani ndipo hiyo chemichemi ya damu, alipogusa tu lile pindo la vazi yake, chemichemi ya damu yake ikakoma. Nasema hivi, wewe ambao umekuwa ukitokwa na damu, damu zile ambazo wanawake kila mwezi wanatoka, lakini imekuwa mfululizo. Nakwambia maadamu umekanyaga mahali hapa, liko pindo la vazi ya Yesu Kristo ambalo ukiligusa mchana wa leo, hiyo chemichemi ya damu itakoma katika jina la Yesu. Hayo mateso yatakoma katika jina la Yesu, kwa sababu yuko Yesu ambaye ana uwezo wa kukemea ugonjwa namna yote, na watu wakafunguliwa, na watu wakapona, na watu wakafanya kwa huru, na amani na furaha ikarejea katika maisha yao. Umekanyaga mahali hapa, umekanyaga mahali ambapo tumekuwa tukimuona Yesu wakati wote akiwatendea watu matendo mema. Yesu anawatendea watu matendo mema. Na wewe umekuja mahali hapa, una mateso ya mgongo, una mateso ya kiuno, una mateso ya miguu, una mateso ya kila namna. Bwana ataenda kukemea mateso hayo, na hakika utarudi nyumbani ukiwa umefunguliwa kabisa. Amen. Lakini kabla ya kwenda kwenye maombi, nataka kukuambia jambo moja. Yesu ndiye pia chombo cha sisi kutupeleka mbinguni. Amen. Yeye ndiyo chombo. Hakuna chombo kingine ambacho kinaweza kukusafirisha wewe kutoka hapa duniani kwenda mbinguni. Ni Yesu peke yake. Leo tunaona watu wanasafiri kwenda anga za juu. Wanachukua vyombo hivi ambavyo vimetengenezwa na wanadamu, wanasafiri kwenda anga za juu. Wanakwenda, wana mipango ya kwenda kwenye sayari moja inaitwa sayari ya Mars. Ni makilomita mamilioni kwa mamilioni, lakini vyombo hivyo vinafika katika sayari hiyo na kwenda kufanya utafiti na vinaleta majibu huku duniani. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakitafuta jinsi ya kwenda mbinguni.
Wengine wameona dini zao kama chombo cha kuwapeleka mbinguni, lakini mimi nataka kukuambia leo, dini haiwezi kumpeleka mtu mbinguni. Amen. Dini yoyote ile, dini ya Kikristo haiwezi kukupeleka mbinguni. Dini ya aina yoyote ile haiwezi kukupeleka mbinguni. Lakini chombo kinachoweza kupeleka mbinguni ni Yesu Kristo peke yake. Amen. Dini zote tunaziona ni mipango ya wanadamu. Ni mipango ya wanadamu. Dini yoyote unayoiona chini ya jua, mtu anayesema mimi na dini na dini yangu ni hii, nataka kuambia hiyo dini zote ni mipango ya wanadamu. Lakini mpango wa Mungu ni wokovu peke yake. Amen. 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 Yesu hakuja kuleta dini hapa duniani. Yesu kilichomleta duniani ni kuja kuwaokoa watu wenye dhambi watoke mautini kwenda uzimani. Amen. Huyo ndio chombo cha uzima wetu. Amen. Huyo ndio chombo ambacho kinaweza kutupeleka mbinguni. Amen. Nataka kuliamini neno hilo kwamba dini haina msaada wowote. Watu wana dini lakini hawana uwezo wa kushinda dhambi. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa na dini. Nilikuwa na dini tena nzuri, tena kubwa. Na hapo mbele kuna kengele moja kubwa, tunaitwa kwa kengele kubwa ili kuwahi ibada. Lakini bado maisha yangu yalikuwa maisha ya dhambi. Dhambi zilikuwa zinaweza kunitumikisha. Dhambi zilikuwa zinaweza kufanya chochote juu ya maisha yangu. Wapendwa, nataka kuambia hivi, dhambi ni tufani kubwa. Amen. Dhambi ni upepo mkubwa. Amen. Hakuna anayeweza kushindana na tufani ya dhambi. Hakuna. Hakuna hata mmoja. Tangu wakati wa Adamu, kama Adamu baba yako alishindwa, alishindwa tufani iliyokuwa imeletwa na shetani katika bustani ya Edeni, wewe na mimi tutaweza wapi? Hakuna anayeweza. Hakuna hata mmoja. Lakini nataka kuambia hivi, tufani yoyote inawatumikisha wanadamu katika dhambi, kiboko chake ni Yesu Kristo peke yake. Amen. Ni Yesu peke yake. Amen. Ni Yesu peke yake. Amen. Yesu akisimama, wewe ambaye tufani ya ulevi imekukamata, Yesu akiukemea upepo wa ulevi, wale pepo ulevi wanakimbia na maisha yako yanabadilika. Amen. Yanabadilika. Amen. Wewe ambaye umeshikwa na tufani ya uzinzi, ukahaba, maisha ya ujambazi, maisha ya uchafu wa namna yote chini ya dunia, chini ya jua, Yesu akisimama mbele yako akaikemea hiyo dhambi, lazima dhambi hiyo itakimbia na maisha yako yatabadilika, hutakuwa jinsi ulivyo katika jina la Yesu. Amen. Yesu ndiyo chombo pekee ambacho kinaweza kutupeleka mbinguni. Dini zote tunaziona ni vyombo hafifu sana. Ngoja nikupe mfano mmoja. Ile merikebu aliyotengeneza Nuhu, Biblia inasema hivi, ile merikebu ilitengenezwa kwa mbao. Ilikuwa ni mbao. Lakini kwa sababu hiyo merikebu ilikuwa imetengenezwa kwa ramani ya Mungu, kwa mpango wa Mungu, hata maji yalipojaa, hata mvua iliponyesha usiku na mchana kwa siku 40, kilichofanyika, Nuhu na mke wake na watoto wake watatu na wake zao na wanyama ambao walikuwa wameingia katika ile merikebu, katika ile meli, Biblia inasema kwamba meli, kadri mvua inavyonyesha, ile meli iliendelea kupanda juu, iliendelea kupanda juu, iliendelea kupanda juu na kuelea. Maji yale hayakuwa na nguvu ya kuweza kuiharibu ile merikebu, kwa sababu ile merikebu ilikuwa imetengenezwa kwa mpango wa Mungu, ilikuwa imetengenezwa na mtu wa Mungu. Hiyo merikebu leo, hiyo merikebu, huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ukiwa ndani ya Yesu, tufani ya namna yote inayopiga chombo, Gharika namna yote, maji ya namna yote yajae kwa kiasi chote, maana Biblia inasema mpaka milima yote ilifunikwa na maji. Milima yote unaiona duniani ilifunikwa na maji. Hapakuwepo na mlima hata mmoja unaonekana. Ina maana hiyo meli au hiyo merikebu hiyo aliyetengeneza Nuhu ilikuwa juu ya vitu vyote. Ilikuwa juu ya vitu vyote. Tukiwa ndani ya Yesu kama chombo chetu, hakuna tufani inaweza kumwingia mtu yoyote. Amen. Hakuna tufani itakayokusogelea. Hakuna tufani itakayojaribu kuhatarisha maisha yako na vitu vyako vyote ulivyo navyo. Leo tufani zimekuwa zikitupiga sisi kama chombo, pamoja na watoto wetu, pamoja na biashara zetu, pamoja na kazi zetu, pamoja na mafanikio yetu. Hiyo ni kwa sababu wengi wetu hatupo ndani ya safina ya Nuhu. Ukiwa ndani ya safina, nataka kuambia hicho ni chombo salama. Amen. Hicho ni chombo salama. Amen. Hicho ni chombo salama. Amen. Na ndio maana mtu wa Mungu, nataka kuambia iliyo kweli. Hapa kuna safina ya Nuhu. Amen. Hapa kuna safina ya Nuhu. Amen. Ukiwa ndani ya chombo hiki, nataka kukwambia kila siku utakuwa unapanda. Tufani itakuja kushoto, itakuja kulia, itakuja mbele, itakuja nyuma, lakini wewe utaendelea kuelea. Utaendelea kuelea, utaendelea kuelea, utaendelea kuelea, utaendelea kuendelea, utaendelea kuelea, utaendelea kuelea, utaendelea kuelea mpaka tutakapofika mbinguni. Amen. Hapa tunahubiri na kufundisha kweli yote ya neno la Mungu. Hatugoshi neno la Mungu. Hatutii maji. Na ndiposa mahali kama mahali hapo sio mahali pa kuondoka. Amen. Sio mahali pa kukosa. Amen. Kama mahali hapa tuendelee kupaa, kupaa siku kwa siku, kwa sababu yeye ajaye karibu anakuja. Amen. Umekuja mahali hapa, unataka Yesu Kristo akemee pepo na kazi zote za giza ambazo zimekuwa zikikutesa. Unachotakiwa kufanya ni kuja mbele za Mungu siku ya leo na kutubu dhambi zako, maisha kuziacha, na kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, na kumfanya Yesu awe chombo ambacho wewe utaingia ndani yake. Na ukishaingia ndani ya Yesu Kristo utakuwa salama. Yesu atakusamehe dhambi zako zote ulizozifanya katika maisha yako yote. Na tena Yesu atakuosha kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Na tena jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima na kutolewa katika kitabu cha hukumu. Na mwisho wa siku Yesu ajapo, utakuwa miongoni mwa wale ambao tutakwenda kumlaki mawinguni. Na kwa sababu hiyo umekuja mahali hapa hujaokoka. Hujaokoka. Unamhitaji Yesu siku ya leo aweze kukuokoa. Yesu anaokoa. Kuokolewa ni nini? Kuokolewa maana yake ni kupewa uwezo wa kushinda dhambi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyeishi hapa duniani aliyeishi bila kufanya dhambi. Lakini yuko mwanadamu mmoja tu ambaye yeye alizaliwa tofauti na sisi tulivyozaliwa. Yeye alizaliwa na mwanamke tu. Kwa nini alizaliwa na mwanamke tu? Kwa sababu kama Yusufu angetembea na Mariamu akazaliwa Yesu, Yesu naye angekamatwa na dhambi tu, kwa sababu angekuwa na asili ya dhambi. Amen. Wanadamu hatufanyi dhambi kwa sababu tunapenda kufanya dhambi. Tunafanya dhambi kwa sababu tuna asili ya dhambi. Asili ya dhambi inamlazimisha mtu kufanya dhambi hata kama hataki kufanya dhambi. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Ndio maana leo ukija mbele za Yesu Kristo Aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambaye baada ya kuzaliwa alijaribiwa kama sisi, lakini Biblia inasema alishinda dhambi. Wakati fulani ametoka kufunga, shetani akamchukua akamwambia, wewe kama mwana wa Mungu badilisha mawe yawe mkate. Yesu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Akamchukua mpaka juu ya kinara akamwambia, jitupe chini, kwa sababu imeandikwa kwamba tukutumia malaika na watakudaka usijikwae katika jiwe. Yesu Kristo akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamchukua mpaka juu ya kilima akamwambia, nisujudie, kwa sababu nitakupa vitu vyote hivyo ulimwengu, kwa maana viko katika uwezo wangu. Yesu Kristo akasema hivi, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yake. Maandiko ya mwishoni yanasema, kisha shetani akamuacha. Shetani hamwezi Bwana wetu Yesu. Amen. Hamwezi Bwana wetu Yesu. Amen. Hivyo hivyo ukimkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wako, anazaliwa ndani ya maisha yako. Shetani anapokuja kukujaribu, twende ukalewe, twende ukafanya usherati, twende ukafanya ujambazi, twende ukafanya uizi, twende ukafanya hiki na hiki, Yesu aliyo ndani yako anajibizana naye, anashindana naye. Na kwa sababu hiyo inakuwa si wewe tena, bali Kristo ndani yako. Amen. Na ndipo unapoweza kushinda dhambi. Ni mpaka Yesu azaliwe ndani ya maisha yako. Yeye ndio anayeweza wa kushinda dhambi hizi. Uko mtu wa jinsi hiyo, inua mkono wako, nitaomba pamoja na wewe. Unahitaji kumpa Bwana Mungu au Bwana Yesu maisha yako. Inua mkono wako. Inua mikono yako juu. Tuomba na wewe. Simama hapo ulipo kwa miguu yako. Wewe inua mikono, simama kwa miguu yako. Sema maneno ya nyuma yangu. Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi na makosa yangu na hatia zangu na uovu wote niliyokutenda katika maisha yangu yote. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Naomba. Bwana, asante kwa watu wako ambao wamefuatisha sala hii. Baba, wape neema ya kudumu katika pendo lako katika maisha yao yote. Wafute katika majina yao katika kitabu cha hukumu, yaandike majina yao katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo cha mbinguni. Asante kwa kuwaokoa na kuwafanya kuwa wana wako, na wewe kuingia ndani yao na kuishi ndani yao katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Umekutana na mamlaka kubwa. Nasema mwachie hepi. Mwachie hepi. Kwa jina la Yesu. Moto. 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 Wewe nani wewe? Nani wewe? Kwa mamlaka. Haya, mwachie. Mwachie. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Kwa jina la Yesu. Moto. Jenu. Pepo namna zote. Kazi zenu leo zote zinaambiwa, zinaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Mwachilie. Mwachilie. Kwa jina la Yesu. Mwachie. Toka ndani yake.